Kwa hiyo kwa upande wako unawashauri nini Simba? Manake walipeleka ili shauri pengine kama wanasheria walikuwa wamekaa chini wamejiridhisha, unaweza kusema kama walikurupuka au walichukulia juu juu swala, au unaweza kusemaje?
Yaani Cha msingi waachane nayo hilo swala kwa sababu watapoteza muda, wa concentrate uwanjani.
Lakini kuna hoja ambazo Jemedari Saidi alijaribu kuziweka hapa. Nitaka pengine kama unaweza pia mwenyewe kuziangalia the way ambavyo kaziweka, huenda ndani yake kuna kitu cha msingi.
Kama hoja gani?
Kaweka hoja zake kama tano hivi, lakini mi nataka nichukue hoja mbili tu, kama sio tatu. Ya kwanza ni hoja ya nne kwenye peji yake aliandika FIFA imetoa kanuni kuhusu eligibility, yani national team na change of association ambao ni article 7 na article 9 FIFA RGS GAS na guidance zake 2021. Sasa zinasema hivi. Sasa zimesema hivi, zimeelezea utaratibu wa kufuata. Article 9 inasema mchezaji atahesabika kubadilisha association mpaka apate approval ya FIFA. Kama Damaro hajafanya maombi FIFA na kupata approval, ni kanuni ipi imetumika kusema ni Mtanzania na association yake ni Tanzania? Binafsi umeonaje Angetile Oseah, ulikuwa katibu wa TFF pale, watu wataka kufahamu ni kweli kwamba Damaro anastahili kuchezea ligi ya Tanzania kama mzawa kwa sababu alitoka kwenye shirikisho lingine la Guinea na alikuwa anatumia TMS kuja kwa maana ya IT, kutoka shirikisho lingine kuja Tanzania, lakini baadaye akatoka akaingia Singida Black Stars ambapo aliomba sasa uraia. Je, ilikuwa ni moja kwa moja aingie kuchezea ligi au kuna taratibu ambazo zilikuwa zinahitajika lazima zifuatwe?
Hakuna taratibu alizotakiwa kufuata kwa sababu hiyo sio switch of international allegiance au sio switch of association. Hiyo ni naturalization. Kwamba mchezaji amekuwa naturalized as a Tanzanian citizen. Kwa hiyo yeye kwenye masuala ya ndani hahitaji mchakato wowote zaidi ya kupata uraia basi. Sasa watu unaona wanachanganya na international allegiance.
Ndio.
Switch of international allegiance ni mwisho miaka 21. Kama ulikuwa unachezea uko Kenya au yani tuseme kama ulikuwa unachezea timu ya taifa ya Kenya ya vijana kabla ya kufikisha miaka 21, ukitaka kubadili uchezee timu ya taifa nyingine, ndio sasa kuna zile procedure za kufuata kwamba itabidi nani Player Status Committee ikutane iridhike kwamba hujawahi kupata nafasi kwenye senior team, iridhike kwamba una vinasaba na hilo taifa ambalo unataka kulichezea na vitu vingine na muda ambao labda umekaa huko, vitu kama hivyo.
Ndio.
Hizo ndo zinakuwezesha wewe kuwa kuchezea timu ya taifa ya nchi nyingine unayoitaka, lakini kama ni klabu hakuna hiyo process wala hakuna kuulizia FIFA, kwa sababu mwenye mamlaka ya kutoa uraia ni nchi na sio FIFA. FIFA haishughuliki na uraia wako. FIFA inashughulika tu pale unapotaka kuchezea timu ya taifa nyingine.
Sasa kama taifa limekuruhusu, FIFA nao wana sheria zao ambazo zinawapa nafasi. Umezungumzia hapa kwenye timu za taifa. Timu za taifa ndizo ambazo tu FIFA pekee zinafuatilia, lakini mbona kuna ITC? Maana yake ITC FIFA wao hawaishughuliki nayo, wanaiacha tu bila kufuatilia kwamba ITC hii imeenda sehemu fulani, na baadaye mtu anataka kuswitch kuchezea ligi ya ndani. Player status ya FIFA yenyewe inafanya shughuli gani?
ITC au TMS. ITC hata leo nani Simon Msuva akitaka arudi kucheza Tanzania atahitaji ITC. It's not about taifa lake.
Ndio.
Ni kuhusu una switch kutoka klabu moja unaenda klabu nyingine ya nje ya nchi. Ndio maana ya ITC, unatoa International Transfer Certificate hiyo. Hata kama unarudi kucheza kwenye taifa lako, ilitokea kwa kocha wa Simba wa wanawake huyu nani Mgosi wakati anatoka nani, ilibidi apate ITC ya kurudi Tanzania, na kwa sababu alikuwa anachezea timu daraja la pili kule, hakuweza kuchezea huku, ilibidi ahitaji timu daraja la kwanza, ndio akicheza mwaka mmoja ndio aje kucheza klabu kubwa ya Premier League. Kwa hiyo ITC haihusiani na utaifa wako, inahusiana na transfer kutoka taifa moja kwenda jingine.
Kwa sababu Damaro wakati yuko Guinea alicheza ligi kule, manake details zake ziko za kutosha kabisa kwamba ni mchezaji ambaye kacheza ligi. Kama angekuwa ni mtu ambaye hakugusa kabisa ligi, pengine kungekuwa hakuna mtu wa kuuliza kwa sababu details haziko kule. Kucheza ligi manake shirikisho la Guinea hawahitaji kufahamu rekodi zake zozote, maana yake ili waweze kuhamisha pengine data kwamba huyu mtu sio mwenzetu tena, yuko Tanzania. Pengine hiyo unaisemaje?
Issue ya raia ni very personal, ni issue individual, haihusu shirikisho wala haihusu nani. Ni mimi nimeamua kuwa Mkenya, Mkenya. Shirikisho langu halihusiki na uraia wangu mpya.
Lakini inavyosemekana mpaka sasa Damaro anatumia pasipoti ya Guinea. Sasa uraia huo na kutumia pasipoti ya Guinea, hiyo imekuwaje? Wametafiti kweli kwamba ameridhia kuwa raia au anatumika tu ili aweze kucheza hapa nchini?
Unajua, kama unafuatilia mambo, Nigeria ilikuwa imepinga ushindi wa Congo kwenye playoff za World Cup.
Ndio.
Ilikuwa imepinga ikidai kwamba wachezaji 9 wa Congo wanatumia passport mbili au wana uraia wa nchi mbili, wakati nchi ya Congo haina dual citizenship. Kwa hiyo FIFA walichowajibu walisema as long as hao wachezaji wana passport ya halali ya Congo wako eligible kuichezea Congo. Yaani FIFA haiwezi kushughulika na mambo ya uraia wenyewe bana. Document unayopeleka pale ni document halali ya hiyo nchi unayotaka kuchezea, full stop.
Sasa Damaro yeye ana passport ya Guinea na sio ya Tanzania. Sasa hapo uone kama kuna utofauti, wale wana passport mbili, lakini Damaro ana passport inavyosemekana ni ya Guinea. Uone kama bado hajawa raia wa Tanzania kwa sababu bado masharti ya passport pia hajatimiza.
Serikali ndio inatoa uraia na serikali imeshatoa tamko kwamba wale wachezaji watatu wameshapewa uraia wa Tanzania. Hakuna mtu mwingine anayeweza kupinga tamko la serikali. Serikali ndio inaweza kabatilisha. Kwa hiyo huwezi ukasema oh, tunaenda kuulizia FIFA uraia wa Damaro. FIFA haitoaji uraia. FIFA yenyewe inakuja kwenye mashindano yake tu ya national teams, lakini kwenye mashindano ya clubs hamna mambo ya uraia, ni passport tu unawakilisha basi.
Kwa hiyo
Na hakuna mtu ambaye amesema Damaro alitumia passport ya nani ya Guinea kusafiri wakati akiwa na Yanga baada ya kupewa uraia. Hakuna.
Ndio.
Ya, kwa hiyo hii kitu imepotoshwa sana. Mimi nilikuwa nimekaa tu naangalia, lakini watu wanatumia kanuni za international allegiance au switch of association wanazitumia kwenye klabu hizo, hazihusiki kabisa kabisa kabisa, na wala FIFA hahusiki na uraia wa mtu hata kidogo. FIFA anahusika tu timu ya taifa anapocheza, ndo anaulizia wewe una uraia wa Tanzania, una passport ya Tanzania, full stop. Huku ukicheza kwenye klabu shauri zako. Yaani hata leo Mbappe amechezea Ufaransa, akisema anakuja kuomba uraia wa Tanzania atapewa na atachezea klabu za ndani hapo bila hata kuulizia FIFA, kwa sababu FIFA haina time na nani hizo. Atakachoshinda kuchezea ni national team tu, kwa sababu ameshachezea timu ya Ufaransa.
Lakini kuna hoja ambazo Jemedari Saidi alijaribu kuziweka hapa. Nitaka pengine kama unaweza pia mwenyewe kuziangalia the way ambavyo kaziweka, huenda ndani yake kuna kitu cha msingi.
Kama hoja gani?
Kaweka hoja zake kama tano hivi, lakini mi nataka nichukue hoja mbili tu, kama sio tatu. Ya kwanza ni hoja ya nne kwenye peji yake aliandika FIFA imetoa kanuni kuhusu eligibility, yani national team na change of association ambao ni article 7 na article 9 FIFA RGS GAS na guidance zake 2021. Sasa zinasema hivi, zimeelezea utaratibu wa kufuata. Article 9 inasema Mchezaji atahesabika kubadilisha association mpaka apate approval ya FIFA. Kama Damaro hajafanya maombi FIFA na kupata approval, ni kanuni ipi imetumika kusema ni Mtanzania na association yake ni Tanzania?
Ndio maana anasema huyo aliyeandika hivyo na yeye hajasoma hizo kanuni. Hizo zinahusu switch of association, sio switch ya kutoka uraia wako kwenda uraia mwingine. Switch of association. FIFA anahusika na associations. Kwa hiyo unapotoka kwenye association moja kwenda nyingine, ndio amekuwekea hizo taratibu kwamba mimi natoka kuchezea national team ya Tanzania naenda kuchezea ya Guinea, na hiyo haiwezi kufanyika kwa mchezaji ambaye ameshavuka umri wa miaka 21. Kwa hiyo huko FIFA hiyo Player Status Committee inakutana kujadili watu ambao ni under 21.
Kwa kigezo hicho Damaro hapo hana tena.
Yaani hakuna kanuni inayolazimisha mtu apitishwe FIFA kubadili uraia, ila tu ukiwa unataka kuchezea national team ndio hizo process zitafuatwa, lakini kama unataka kucheza kwa ngazi ya club hakuna kanuni zozote zinazomzuia wala mchakato wowote wa kusema atafuata.
Lakini kanuni nyingine ya tano pengine inawezekana ikaangalia namna ambavyo kaiweka jemedari. Amesema Damaro FIFA haimtambui, na akaielezea hapa Damaro FIFA haimtambui raia wa inamtambua kama raia wa Guinea. Amekuja na swali, amesema akiuzwa nje ya Tanzania atauzwa kama raia wa Guinea au atauzwa kama raia wa Tanzania, wakati FIFA wenyewe haijaprove kwenye association yake ya Tanzania kama ni Mtanzania. Je, hatuoni kama tunatengeneza mazingira ya uraia pacha wakati
Nimeshakwambia FIFA haihusiki na uraia wa mtu. FIFA inahusika pale unapotaka kuchezea national team tu. Haya mengine yote hayo ni propaganda tu, ni vichekesho.
Manake alikuwa anatengeneza hoja ya
Ndio maana nimekuambia Tuanzebe na Wan Bissaka wanachezea Kongo na wana passport za nchi nyingine za Ufaransa. Walipopingwa kwamba wana uraia wa nchi mbili, FIFA ikawaambia ili mradi wana passport ya Kongo au ni wachezaji halali wa Kongo. FIFA haihusiki kabisa na mambo ya naturalization.
Okay. Kwa kumbe haiwezi kuwa na shida hata kama ataenda kutumia.
Haiwezi. Yaani yule atauzwa kama Mtanzania, akifika kwa nchi nyingine akitaka kubadili uraia atabadili.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wako unawashauri Simba, manake shauri pengine kama wanasheria wamejiridhisha, kama walikurupuka au
Walipeleka walikuwa unaweza kusema
Yaani
au unaweza kusemaje?
Cha msingi waachane nalo wanapoteza muda wa uwanjani, kwa sababu hilo swala halina mashiko yoyote ya kisheria, halina kabisa. Na waangalie nyuma, nimetoa mfano wa wachezaji wa Kongo hao, wachezaji 9 walikuwa na uraia wa nchi mbili na Kongo hairuhusu uraia wa nchi mbili na bado FIFA ikawapitisha. Nasema yenyewe inachoangalia document ya serikali iliyopo pale basi.
Okay.
Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana katibu wa zamani wa TFF kwa kuungana nasi na tumeweza kuzungumza mengi, najua watu watakuwa wameelewa.
Okay, sir.
Nikushukuru sana. Naam, nilikuwa nazungumza na Angetile Oseah, katibu wa zamani wa TFF, akizungumza kuhusiana na mtazamo wake ambao unaihusu klabu ya Simba ambayo ilienda TFF kushtaki kuhusiana na mchezaji Damaro Camara kwamba hukumu iliyotolewa na TFF kuhusiana na Damaro kwa upande wake ameelezea kwa uzoefu wake na taratibu ambazo zinatakiwa kufuatwa, na akisema kwamba Simba waachane na hili swala, litawapotezea muda na pesa nyingi sana. Kwa hiyo akili kwa kiongozi wa Simba, kwa wanasheria wa Simba pengine wanaweza kujitafakari vizuri, huenda hata jinsi ambavyo waliseti kesi yao haikukaa sawa, na huenda itabidi wafikirie mara mbili. Je, wakienda FIFA, wakienda kasi, je itawasaidia au ni kwenda kupoteza muda? Kajaribu kuweka hata baadhi ya Ya michezo au baadhi ya kesi ambazo zilipelekwa FIFA zikizungumzia kuhusiana na Congo na Nigeria, ambapo baadhi ya wachezaji kama Tuanzebe pamoja na Bisaka walilalamikiwa, lakini FIFA ikasema madam kama ana passport basi wanastahili kuchezea hiyo timu. Kwa hiyo mambo yote yameenda hivyo. Hapo tunazungumzia timu ya taifa ya Congo. Bwana, ni hayo ambayo tulikuwa nazungumza hapa. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Endelea kutufuatilia na endelea kufahamu stori mbalimbali za kimichezo. Si kwamba tumefunga mjadala, si kwamba alichokisema Angetile Oseah, katibu wa zamani wa TFF, kwamba ndo mjadala umeisha. Hapana. Inawezekana Simba wana hoja ambazo ni za msingi kabisa, kama ambavyo kila mmoja jaribu kuhoji. Wanasema kwenye sheria inawezekana kuna eneo dogo sana ambalo mtu akijisahau au akilizingatia linaweza likambeba kwenye kesi au kwenye jambo lolote ambalo linakuwa nina katika kesi ya msingi. Huenda kuna taratibu ambazo Damaro hakuzifata, huenda kuna taratibu ambazo TFF hakuzifata au Yanga hakuzifata au Singida Black Stars hawakuzifata, lakini Simba wameziona kama ndo sababu ya kwenda kasi. Hebu tutaangalia kama wataenda kasi au.